Kila mtu na maoni yake kuhusu jezi zao, lakini mimi kitu ambacho nataka kuzungumza ni kwamba Young Africa nafikiri wao wametambulisha jezi zao, lakini stori kubwa imekuwa ni ishu ya jezi za Simba wanazosema zimevuja. Sasa hiki kitu Yanga wanawafanyia Simba promotion ya jezi zao bila wao kujua, umeelewa? Kwa sababu wao wametoa jambo lao, baada ya kufanyia promotion jambo lao, kudili na jambo lao, wanaanza kudili na ishu ya Simba, jezi za Simba. Sasa inawezekana ikawa jezi za Simba ndo kweli zile zilizovuja ama sio zile, lakini promotion kubwa ya kuelekea uzinduzi wa hizo jezi za Simba wanazifanya wao Yanga bila kujua. Sasa hivi tunavyozungumza, ujue nchi nzima sasa hivi inazungumza jezi za Simba zilizovuja ndo hizi, wengine sio hizi, ndo mbaya, sio nzuri, wengine yani wameshasahau kama jana Yanga walizindua jezi. Umeelewa vizuri? Sasa na hii yote wameifanya wenyewe Yanga. Kwa hiyo mimi ambacho nataka kuzungumza ni kwamba sometime unaweza ukaona umefanya jambo hili labda kwa utani na nini, lakini ukamfaidisha mpinzani wako. Na mimi nakwambia hiki ambacho kimefanywa na viongozi wa Yanga, sijui jezi za Simba sijui zimefanya zimevuja, mimi wameifanyia promotion kubwa sana jezi ya Simba ambayo itazinduliwa hapo tarehe 28, kwa sababu kila mtu macho na masikio anataka kuona hizo jezi, je, ni zenyewe ama sio zenyewe? Na bado faida yake ni hivi, hata kama zikiwa ndo zenyewe, ili mradi zikiwa nzuri tu watu watanunua. Zikiwa sio zenyewe ndo itakuwa promotion kubwa sana, kwa sababu watu watanunua, alafu watasema so hizo nani. Kwa hiyo itakuwa story ni jezi za Simba Simba wiki nzima, wakati walikuwa tu wao wana jambo lao wangedili nalo jana jambo lao, Simba nao wadili na jambo lao kivyao. Lakini hata sasa hivi kila mtu kistori hapa mjini ni nini? Jezi za Simba zilizovuja, jezi za Simba zitakuwa zenyewe. Kwa hiyo mimi kwangu naona ni kitu ambacho Young Africa wenyewe watu wamewapa promotion Simba bila kujua. Yaani Simba wanaweza wakatulia tu tap jezi zake, promotion imeshafanyika kuhusu jezi zao, kwa sababu hapa kila mtu nani asazungumza kuhusu hizo jezi za Simba ambazo zinakuja. Kwa hiyo mimi kwangu naona hivyo, yani wamewapiga, yani Simba nafikiri biashara yao hiyo tarehe 28 itakuwa rahisi tu kama.